Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta kutoka sehemu nyingine. Bana, sakata la Jonas Mkude limeweza kuzua taswira mpya na kuweza kupelekea wachezaji wengine kuweza kuangaliwa na wenyewe vipi wanatakiwa kuweza kupimwa kutokana na yale ambayo wanaweza kuyafanya. Bana, unafahamu kwamba Simba ilikuwa na tatizo na bado linaendelea kuhusiana na mchezaji wao. Hapa nazungumzia Jonas Gerald Mkude ambaye amekuwa akikabiliwa na makosa ya kinidhamu ambayo anaweza kujirudia mara kwa mara, na klabu imekuwa ikitoa adhabu kwa Jonas Mkude kufuatia kile ambacho kinachoendelea kutokea kwenye soka lake na wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa kama kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliweza kuahirisha hukumu ya mchezaji Jonas Mkude iliyopangwa kusoma tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021. Bana, sasa inakuwaje na kwa BMC Bernard Morrison kuweza naye kutakiwa kuweza kupimwa, kuangaliwa kama akili yake iko vipi ama iko sawa, kwa sababu yale ambayo yanaendelea kuyatokea kwenye wachezaji wa klabu ya Simba, hususan kwa BM3 na Jonas Mkude, wameweza kudaiwa kwamba kuna vitu ambavyo huenda labda wanatumia, ndio maana akili yao labda inakuwa inaweza kufanya vitu vingi tofauti ambavyo vimekuwa vikiweza kuwashangaza mashabiki na wapenzi wa soka. Sasa unafahamu kwamba sakata la Jonas Mkude kama nilivyokuambia liliweza kufikishwa sehemu nyingine na hatimaye kamati iliweza kukaa na wakasikiliza pande zote mbili. Kwa Jonas Mkude wakaona kabisa kuna matatizo yanatakiwa kuweza kurekebisha kwa kutumia kitabibu zaidi, yani kwenda hospitali kuweza kucheki afya yake. Sasa kamati iliweza kuagiza management ya klabu ya Simba na mchezaji Jonas Mkude akafanyiwa vipimo vya afya katika hospitali ya Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo, wakipata wataweza kutoa hukumu iliyo sahihi kabisa. Huenda wanamhukumu mtu, kumbe kuna vitu ambavyo vinamdrive, yani vinamuendesha na sio Jonas Mkude yule. Sasa kwa upande wa BM3 Bernard Morrison, yeye kwake imeweza kutokea chini ya CEO. Hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez. Wakati mwanamama alipokuwa ameposti picha yake safi kabisa ya gari jekundu, nafikiri hii ni Toyota IST ambayo ni gari ya shabiki ambaye ameweka picha ya mwanamama Barbara Gonzalez nyuma ya gari lake akiwa amevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi. Na mwanamama Barbara Gonzalez alipoiona picha hiyo akaamua kuichukua na kuweza kuposti na kuandika, naomba umtagi kaka wetu hili nimnunulie lunch, very nice, kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa kuweza kuweka gari yake, picha ya Barbara Gonzalez nyuma ya gari yake. Sasa Morrison akamjibu CEO kwa kwenda kumtagi pale kwenye akaunti yake na kuandika, ningekuwa na miliki nchi yangu binafsi basi bendera ya taifa ingekuwa ni picha yako. Yani anachokizungumzia Morrison kwamba angekuwa na miliki nchi yake, bendera ya taifa lake lingekuwa ina picha ya Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba. Sasa alafu anamaliza hilo gari, yani kwamba hilo gari lingekuwa ni gari ambalo aliendesha yeye mwenyewe. Sasa watu wengi sana wameweza kuchukua hii na kuweza kuiposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona nikusogezee kuhusiana na Bernard Morrison na yeye kuweza kutakiwa kupimwa, kwa sababu chanzo cha kutakiwa kupimwa Jonas Mkude kilianza alipokuwa na tofauti na mwanamama Barbara Gonzalez, lakini klabu ya Simba ilikuwa ikiweza kutokuweka wazi sababu ambazo ziliweza kutokea. Watu wengi walikuwa wakidai kwamba Jonas Mkude Anamtaka mwanamama Barbara Gonzalez, lakini taarifa hizo zilikuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa chokochoko hizi ambazo wamezianzisha Bernard Morrison kwa Barbara, wametaka kwamba na Morrison naye akapimwe akili yake ionekane kama iko sawa ama anatumia vitu fulani. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.